Kama hapa na gari hiyo hapo. Yaani kama hapa nimeingia katika banda kuku. Gari ya maana iko kama hapo getini kwa
Naiona.
naiona kabisa, naona watu wanakuguzwa wanaletwa bana, na leo jasho linanitoka, lakini jasho lenyewe linanitoka ile jasho la mafuta tu, unajua jasho la mafuta,
Na vishuzi kwa vinakutoka hapo.
jasho la mafuta la kufa lile. Unajua kuna jasho la mafuta, yaani unajua leo mimi nakufa, huwezi kujua hilo mpaka ukute balaa ya kufa.
Sijajua ile. Majasho kumbe inatoka la mafuta.
Kumbe unajua leo nakata roho, ndio linakutoka hilo, unajua la kufa, yaani una ile kipingamizi cha kujitetea wala nini wala nini, unajua mama yangu leo mimi napoteza maisha, napoteza maisha.
Ah? Ah.
Ushanielewa kini? Jasho hilo sasa ndio hilo linanitoka hilo, niko ndani.
Na tumbo la kuharisha.
Ualishi ufanyia hilo linakutoka tu jasho, kijasho hilo la mafuta, jasho la kufa hilo.
Ndio hiyo ndio nalisikia leo jasho la kufa la mafuta hilo.
Jasho la mafuta hilo, unajua kabisa mimi nachukuliwa sasa naenda kufa pale. Tunachukuliwa na mmoja yule sio anauawa pale.
Na hiyo bado zamu yangu mimi tu.
Unajua bado mwangu mimi la ula nakufa mimi leo. Ushanielewa? Jasho hilo sasa ndio linakukuta wewe sasa. Mimi nimekaa bandani. Sasa bahati wala kumoja kuja huko umeenda kule. Mmoja mmoja, mmoja mmoja, mmoja mmoja.
Watano wote.
Mara wametokea wazee. Lakini kutokea wazee, kashabaki mtu huyu
Mmoja.
mmoja, na maana tumebaki wawili, mimi na mshikaji.
Lakini hajakujua kama upo.
Mimi hajajua kama nipo. Unaelewa? Bado huyo sasa ndo hajamuua, sema ndo anamleta huko aje kumuua, ni wai wake. Mara wazee hao msuta nyinyi mnaua watu kama karanga hapa, hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi. Nikaona mimi niende pale au nisiende? Unaelewa? Nikaa najiuliza sasa, mimi nikijificha hapa, gari ukichukua nani pale, ukiondoka pale nitafuatwa na mimi tu kutafutwa. Unaelewa? Roho yangu na
Sasa nijionyeshe kabisa, napata uangalizi wa maskari, najiuliza hapo.
gari za wazee zikabidi zizidi sasa pale. Unaelewa? Wale watu wakawa wameshindwa, nikaona usinitanie. Sababu nikatoka nikaruka, nataka niende pale kwa wazee, naona kimya na mtu yote anamuuliza wala nini wala mtu ananiangalia mzee twa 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 twa. Nimeenda hapa kwa wazee nikazunguka huyo, nimeondoka zangu. Tumepona watu wawili sasa.
Mmoja kabaki pale, wewe umeondoka sasa
Mimi nimeondoka, mmoja kabaki pale, lakini alobaki pale na tayari washamuumiza umiza.
hakukuona lakini wakati unaenda pale.
Kashachanganyikiwa, wenzio wamelala chini pale, babu, utamuona mtu mwenzio.
Ah. Umuone tena.
Mimi nikaona afadhali nimepona. Ndio watu wengine wanakuja kuniambia, wewe Chenjadi, wenzio walichukua hela wale kule kule, sio muda mrefu, alafu tena wanakupeleka huko huko, na maana nataka kukuulisha au nataka kufanya nini? Unanielewa bwana? Haya, kutoka pale sasa mimi nimekaa timu hakuna sasa. Kaenda kukutana na mtu mmoja anaitwa nani, mtoto wa Kikenya huyo.
Kwa hiyo jamaa alipelekwa polisi, ndio jamaa mmoja alibakia.
Yule ndio jela yule.
Alienda jela. Miaka mingapi alifungwa?
Ndio jela. Miaka 5 kafungwa. Ndio jela kakaa katoka. Sasa jela kule. Kwa mwanana hata ukipigwa miaka 15. Wewe ukisikia ile 15 unatetemeka, sema sio hivyo yani. So linakatwa ile kama mara tatu, sio 15 ile inakatwa katikati, afu baadaye ile 7.5 iliyobaki ile itakatwa katikati, kwa malizie kwenu huko na kwetu huko, kufika ndio hamna kesi hiyo, jikate. Unanielewa bwana? Sasa
Kwa mtoto wa Kikenya sasa. Mtoto wa Kikenya sasa.
mtoto wa Kikenya,
Yaani ndio mlikuwa mtoto ulishia pale tulipoishia kwa mtoto wa Kikenya.
mtoto wa Kikenya sasa nimekutana naye mwingine, vipi Chenjadi, poa, mambo vipi? Muona bwana, vipi wewe? Ana kitu.
Na mimi sina kitu. Inakuwaje? Na hivyo inakuwaje hapa? Wangu yeye nimuite mshikaji, akamuita mtoto mwingine wa Kikenya anaitwa Evelyn. Bwana vipi? Leo twendeni. Leo twendeni wapi? Bwana tuna pango. Hilo pango la kwenda kumpiga shemeji yao. Mwambia twendeni. Shemeji yao muuza madawa huyo maarufu. Unaelewa? Kipindi tunaenda mpaka pale tumebenjuka fresh, tumekuta begi la hela. Unanipata? Lile begi la hela tumetoka nalo. Katika kutoka nalo, tumetoka nalo sasa sisi tulijipindua, hatujakwenda na gari. Tulikodi viaisi tu hivi. Kwenda nacho kule na kesi kishaondoka. Sasa tuna begi lile tunaingia darajani. Bwana sikilizeni, hapa kila mtu alirodi mabunda ya pesa, tukitoka tuachane.
Ya pesa.
Haya, tunagawana mabunda saba saba, sasa saba wewe shika jipigilie, saba mimi, saba wewe, au hivi. Tunajigongomea, tukimaliza tunapeana tena saba saba.
Kwa haraka haraka ilikuwa kama shilingi ngapi hivi?
Hela nyingi sana ilikuwa.
Randi ilikuwa randi sasa.
Randi na pamoja na dola imechanganyika. Sasa tumemaliza pale, tukeni yule mtu mwetu Evelini anang'ang'ania lile begi. Lile begi la nini?
La pesa.
Lile begi la pesa. Anang'ang'ania. Kaleza. Mwambia poa, utajua wewe, lakini hapa tutoke mikono mikavu tu, kila mtu kashajishindilia anavyojua yeye. Yeye analeta ubisho sasa, kachukua zera zake karudisha mle, kalishika. Haya, ta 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 ta, tunatoka darajani. Kutoka darajani tu tunatuona gari ya security. Watu kutoka darajani na wana begi kama lile, vipi? Au ndio kuchukua bunduki zao nini hao? Wala kutuishi sasa. Sisi tunakwenda wale maskini wanapita hivi wanatutokea hivi. Ya hivi wanatutokea hivi. Unaelewa? Ondoka. Ya hivi wanatutokea hivi. Ya hivi wanatutokea hivi.
Hamna habari.
Si hatuna habari, tumekausha. Kubwa hatutamani wale wako wawili wanaogopa. Wanaogopa. Sisi tukaenda kituoni sasa. Fuata gari sasa pale pande. Kumbe wale nao washaita nani? Wenzi wao. Tukakaa kituoni kusubiri gari. Sasa gari basi unachelewa. Kana gari zenyewe sio hiyo sasa hujafika. Unapowakuta ndo wanaanza kupanda wao. Mpaka ifike zamu yako na eti nakuja tu mpande nyinyi wakati mkuta watu. Watu wana sheria. Gari sio kugombania pale. Unaelewa ndugu yangu? Haya. Mavijali hivyo vile vya security. Lakini huku ona vile tu. Yule bwana anaanza kukimbia na begi lake. Wanaye. Wengine wana sisi. Wengine sasa pale tumetimba kila mtu kivyake au hivyo. Nikaenda nikaingia sehemu moja katika kidaraja. Naona bwana anatembea chini ya daraja kwa daraja. Wale kumbe daraja lile wanalijua, nao wanatembea juu kwa juu. Unajua atatokea tu sehemu fulani. Unaelewa ndugu yangu? Mimi nikaona ishakuwa zesheni sasa au hivyo. Hela nyingi. Ngoja nifanye nini hapa? Nikatoa sasa hela zangu mle chini ya daraja. Nikatoa dola zile. Nikazipeki dola. Nzuri tu. Dola zile. Nikazipigilia.
Ile milendi sasa nayo huku juu. Baba nikajifanya nimekausha juu darajani. Wako kwa huku ananiangalia tu akasema huyu mwache, tukimshutua hapa atarudi tena huyu. Mwache sogee mbele. Basi nakwenda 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 mbele wamenikutua. Yo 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 nyuma. Unaelewa? Wamenimaliza. Kafika kituoni. Vipi? Wamemaliza na yule mwingine. Wote tumemalizwa, lakini mmoja kapigwa
Risasi.
Risasi amekufa. Wawili tumekamatwa sasa. Bwana, hii hela tumeipata wapi? Yule mwenye begi sasa sana ile hela. Hii hela yenyewe imepata wapi? No. Alafu shemeji yake mamilionea. Unalipata ndugu yangu? Sisi sasa tuna la kusema, tumebaki kuganda ndo na leo haya tumeshatibu.
Shatibua.
Shatibua na huyu tulimwambia begi aliache. Elewa bwana.
Aha.
Tumekaa mara akaja polisi mmoja. Kwa polisi kwa kule kule town anatujua sisi. Na yule anamjua. Yule alikuwa na gari moja BM Shadow hizi. Unaelewa? Shadow hizi BM. Yule akamwambiaje, sikiliza wewe, ile Shadow yako mimi nakutoa. Sema mwambie mkeo ailete Shadow kwangu mimi nikutoe. Unaelewa? Bwana kampe Shadow bwana, hii maana msaidi kuna hii kesi nzito, sikaenda kampa Shadow. Kwa Shadow bwana kweli yule akamtoa yule jamaa. Mimi sasa bado niko ngome sasa. Na mimi nikasema hapa mimi sina papara ni. Acha na godoro, acha nile kuku wangu wa kuchemsha. Mpaka aje ndugu yangu hapa nimpe hela hii ndio afanye mpango mimi wa kunitoa.
Akunitoa.
Wa kunitoa. Kweli bwana, nimekaa kaja blaza yangu. Vipi? Poa, magani kilini? Nikamwambia bwana sijui. Nenda nikazama nikatoa mpipi ule, nikamwambia ili hapa. Nenda nalo. Au bwana. Kwa mpango nitoe. Kwa ndugu yangu kachekatua kachekatua kaja akanitoa. Uraia sasa. Nikaona no sweat. Hakuna noma wala nini. Au hivyo. Tuendelee katika maisha yetu.